Ndugu wapenzi, karibuni katika tafakari endelevu ya kipindi hiki cha Pasaka, na leo tunaangazia siku ya mwisho kabisa katika kipindi hiki cha Pasaka, siku ya Pentekoste. Ni siku ambayo inasherehekewa siku 50 baada ya Yesu kufufuka, na katika siku hii ya muhimu, mavazi ambayo tunayatumia katika liturujia ni mavazi mekundu, mavazi ambayo yanaonyesha utayari wetu wa kuwa mashahidi, wa kusimama na Kristu, wa kumtetea Kristu mpaka hata kumwaga damu. Ni mavazi ambayo ni rangi ambayo inatuonyesha sisi wa Kristu kuwa tunastahili kuwa tayari kila wakati kumshuhudia Kristu katika maisha yetu. Na hiyo rangi pia kidogo inaashiria ule moto wa Roho Mtakatifu ambao tunaupata wakati tunapata mapaji ya Roho Mtakatifu, moto ambao unaashiria pia rangi hiyo, inaashiriwa na hiyo rangi hiyo nyekundu. Ni sherehe ya muhimu kabisa. Katika sherehe hii ambayo tunakumbuka siku ile Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi, wale wanafunzi wa Yesu walivyokuwa katika kile chumba cha juu, aliwashukia Roho Mtakatifu, na siku hiyo kanisa likazaliwa. Kwa hivyo ni siku ya muhimu kwa sababu ni siku ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwake kanisa, birthday ya kanisa, birthday muhimu sana kwa sababu bila hii siku ya Pentekoste pengine kanisa haingewahi julikana, pengine hata sisi hatujawahi kuwa Wakristo. Kwa hivyo ni siku ya muhimu sana kwetu. Sherehe hii ya Pentekoste inaunganishwa ama inalinganishwa kidogo na sherehe ya Wayahudi ambayo ilikuwa inaitwa Shavuot. Shavuot ilikuwa sherehe ya Wayahudi ambayo walikuwa wanaisherehekea siku 50 baada ya sherehe ya Pasaka ambayo ilikuwa inaitwa Pesach. Pesach ilikuwa ni siku sherehe ya Pasaka. Wao walikuwa wanakumbuka jinsi walipotoka utumwani kule Misri, wakavuka bahari ya Shamu, wakaanza kuingia katika nchi ya ahadi. Sherehe hii inakumbuka jinsi gani hawa Wayahudi walikuwa wanaishi maisha ya kumjua Mungu na Mungu akawajalia mema, ili baada ya sherehe ya Pasaka walikuwa wanapata sherehe nyingine tena ya muhimu, sherehe ya kutoa mavuno yao kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sherehe hii ya Shavuot ambayo sasa sisi tumeichukulia kama sherehe ya Pasaka ilikuwa sherehe ya mavuno kwa Wayahudi, sherehe ambayo walikuwa wanapeleka mbele zake Mwenyezi Mungu yale malimbuko ya yale ambayo walikuwa wamepata kutokana na mavuno yao. Ni sherehe ambayo ilikuwa inakumbuka pia siku ile Musa alipewa amri 10 kwenye mlima Sinai. Alipewa amri 10 na wao wanasherehekea siku hiyo ya kupewa amri 10 ambayo ilikuwa uongo, kile ambacho kinaongoza katika maisha yao kama Wayahudi. Ni sherehe ambayo pia ilikuwa inaitwa sherehe ya wiki kwa sababu ilikuwa sherehe ya wiki, yani wiki 7 mara 7 ndio siku 50 hizo ambazo walikuwa wanasherehekea wiki hizo 7 mara 7 baada ya sherehe kubwa kabisa kwa maisha yao, sherehe ya Pasaka, Pesach. Kwa hivyo sherehe hii ya Shavuot ambaye ilikuwa inakuja baada ya sherehe ya Pesach, ya Pasaka, ilikuwa pia ni baadhi ya sherehe tatu muhimu ambazo Wayahudi walikuwa wanastahili kwenda kuhiji kwenye hekalu kule Yerusalemu. Na ndio maana katika siku hii ya Pentekoste Wayahudi wengi walikuwa wamejipata kule Yerusalemu, Wayahudi ambao walikuwa wametoka katika nchi tofauti tofauti, mahali tofauti tofauti katika ule ulimwengu, wakafika pale Yerusalemu, walikuwa na hiji, na ndio siku hiyo hiyo pia Roho Mtakatifu anawashukia wanafunzi, wanafunzi wanajitokeza na kuanza kumtangaza Kristo kama mfufuka. Kwa hivyo ni sherehe ya muhimu kwetu sisi wa Kristo, kwa sababu sasa tunatambua kuwa nguvu za Roho Mtakatifu zimekuja kwa maisha yetu, na sisi tuko tayari na tunastahili kuendelea kumshuhudia huyu Kristo katika maisha yetu. Sherehe hii inatukumbusha kuwa Roho Mtakatifu alitushukia ili kutukumbusha yale yote ambaye Kristo alitufundisha. Roho Mtakatifu ametushukia ili kutuwezesha sisi kuongea ile lugha ambayo inaeleweka mahali popote, kila mahali. Wale wanafunzi walikuwa wanaongea lugha ambayo zilikuwa zinaeleweka kwa wote. Ndivyo Roho Mtakatifu pia ametushukia sisi na kutusaidia kuongea ile lugha ambayo inaeleweka kwa wote. Kwa hivyo Babeli inaisha, yani lugha ambazo hazieleweki Babeli, na tunapata ujio wa Roho Mtakatifu unatupatia lugha ambayo inaeleweka, na lugha ambayo inaeleweka kwa wote, katika yote, masaa yote, siku zote, ni lugha ya upendo, the language of love. Kwa hivyo tunastahili kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kujifunza hii lugha ya upendo ili tuweze kuisambaza katika maisha yetu. Tunaposherehekea Roho Mtakatifu, tunaposherehekea ujio wa Roho Mtakatifu, tunaposherehekea tukivalia hii rangi nyekundu, itukumbushe kuwa tunastahili kujifundisha lugha ya upendo. Mungu atujalie nguvu ya kujifundisha na kuweza kuishi hii lugha ya upendo ili tunapoizungumza kila mtu ataelewa kila mahali kwa jinsi zote. Mbarikiwe sana na muwe na siku njema ya Pentekoste.